Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu kutana mara tena nawe na ukaribisha mara tena kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash na kualika kuambatana nami msikilizaji mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Nasema karibu. Na kabla kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Bibi Kuru Aldama. Karibu. Huwa gani?
Asante sana Safari, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila hali ya homa homa ndio ambayo inasumbua jiji la Baraka.
Pole sana, sijui umetuandalia nini kwenye habari muhimu ya siku ya leo.
Asante. Leo katika habari muhimu naona kwamba tutajielekeza huko Minova. Shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe linaomba kwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kufanya kila linalowezekana ili kurejesha usalama katika maeneo mbalimbali ya tarafa ya Masisi na Rutshuru ili kuwezesha wakimbizi wa ndani warudi kwao. Na vile vile tutakuwa huko mjini Bukavu. Shirika la raia jimboni Kivu Kusini limelaani vikali shambulio dhidi ya wachaguliwa wa mji wa Bukavu, ikiwemo Vital Kamerhe, lida ambaye hajawahi kushika silaha kwa ajili ya kuiumbisha usalama nchini. Na vile vile tutakuwa huko Butembo baada ya mapinduzi yaliyotaka kufanyika kwenye ikulu ya rais pa Kinshasa Jumapili ya tariki 19 Mei mwaka huu. Hatimaye maoni tofauti yametolewa na raia wa Butembo, huku wamoja wakilaani vikali shambulio hilo na kudai kuwa Umoja wa Mataifa una uadui na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Safari ya Alimasi tutajielekeza vile vile kwa mjini Kinshasa, watu wawili kuuawa na wengine watatu kujeruhiwa vikali. Hayo ni matokeo ya shambulio la wanamgambo wa Mobondo dhidi ya kijiji cha Ngabwi, manispa ya Maluku mjini Kinshasa mwanzoni mwa wiki tunayo. Ni hayo tu kama vile habari muhimu. Safari Alimasi.
Asante sana Bibu Kortantine Aldama kwa usomaji wako habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika muji wa Baraka. Kiongozi wa shirika la raia Sosiko RDC ndani ya muji wa Baraka, Abeka Kozi cha Kubuta Jojo Ngonda, amelaani vikali vitendo vya baadhi ya raia kuwa wanajichukulia sheria mkononi wakati wanaposhika mtuhumiwa mwizi au mchawi. Huyu ameomba kuachia vyombo husika. Katika mahojiano na Radio Kivu, kiongozi huyo ameonyesha kuwa suala la raia kujichukulia sheria mkononi ni kesi ambayo inahukumu kama kesi zingine hapa nchini, na hivyo ni vema raia kuepuka zaidi vitendo hivyo.
Ndiyo kunakuwa kunajitokeza mahali mbaya katika jiji letu la Baraka za watu kuwa wanajichukulia sheria kwenye mikono, na wakati kunakuwa watu ambapo wanahusika na kusambisha mtu na kuhukumu mtu. Kwa hiyo ile ambapo mkimombo tunaita macas de justice populaire. Na ile vitu sisi kama mashirika ya kiraia tunakuwa tunakerwa sana na hali ambapo raia ya nchi ya Kongo hususan wale wa jiji la Baraka wanakuwa wanaichukua. Kwa hiyo sisi kwetu ni kuomba kwamba watu wakati wanashika mwizi, watu wakati wanashika mtu yoyote anakuwa na hali mbaya, ni lazima wanampeleka kwa vyombo ambapo vinahusika na usalama, ambapo tunaita pale kuna ANR, kuna polisi, kuna FARDC. Kwa ANR wanaweza kumpeleka, baadaye ANR anakamata kama ule mtu anahatarisha usalama wa nchi, na baadaye wanampeleka kula polisi au wanampeleka kwa auditora, na polisi nayo inakamata inampeleka ku parquet, parquet inakamata inampeleka ku tribunal. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni chaîne ya communication ya traitement ya madossier muka yote ya uharibifu. Ni sisi kwetu si kama mashirika ya kiraia kuomba raia ya jiji letu la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla wasiwe wanajichukulia sheria kwenye mikono, kwa sababu kuna vyombo. Kamata mtu mpeleke ku vyombo vya sheria ambapo vina uhalali na vina nguvu ya kuhukumu ule mtu. Kwetu sisi tunakuwa tunakerwa sana na hali ya watu ambapo wanakuwa wanajichukulia masheria kwenye mikono.
Upande mwingine ameomba kwa idara husika kuadhibu wahalifu kwa mujibu wa sheria na sio kuachia huru kisha muda mchache baadaye, kama alivyorejea mara tena Becha Kubuta Jojo Ngonda.
Na pia tumekuwa tunaomba vyombo vya sheria navyo pia na ambapo pia vinahusika na justice kwamba mtu ambapo anakuwa anakamatwa na anakuwa kuna maepreuve, yule mtu hata kama kutaonekana ba plaignant, ministère public inakuwa inajiconstitue kama plaignant na inahukumu ule mtu. Lakini tunakuwa tunasikitika sana na pia siku mbili tatu mhalifu ambapo amekamatwa na iko na mapreuve yote, siku mbili tatu namuona tena anakuwa anatembea katika mwingine, na ile inakuwa pia nayo ni hatari katika mji wetu wa Baraka na tarafa la Fizi, kwa sababu wakati ule mhalifu anapokuwa anarudi, na hiyo inakuwa ni hali sasa anakuja kufanya tunaita vengeance kwa wale ambapo wamemkamata. Ndo hivyo. Kwa hiyo ndo maana sisi tunasema kwamba raia ikamate jukumu yake ya kuheshimu mamlaka ya serikali na vyombo vya sheria vya serikali, na pia serikali nayo itende kazi yake kama serikali kwa kufanya kazi ipasavyo na kuhukumu yule ambapo anastahili kuhukumiwa, na yule ambapo hastahili kuhukumiwa basi anaachiwa. Ile kwetu inakuwa ni furaha kubwa, kwa sababu serikali inatenda yale ambapo inapaswa kufanya.
Hivi sasa tujielekeze huko Minova ambako shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe linaomba kwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kufanya kila liwezekanalo ili kurejesha usalama katika maeneo mbalimbali ya tarafa ya Masisi na Rutshuru ili kuwezesha wakimbizi wa ndani warudi kwao. Akizungumza na Radio Kivu, Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia pa Minova, ameonyesha kuwa raia wakimbizi wa ndani wanapitia changamoto nyingi, ambako kwa sasa wamoja wanatumikiana kazi za mlimo kwa kulipwa pesa 2000 za Kongo, kama alivyoeleza hapa Bwana Sadiki Jije.
Siku chache baada ya kuwasili Minova kwa liwali jeshi wa jimbo la Nord Kivu hapo Minova, wakaaji wakimbizi wangojea kwake suluhisho ili waweze kurudi ndani ya miji yao ambako walitoka. Alipofika Minova baada ya kusimamia kikao kikuu, aliweza kuwagaulia pia mavazi, chakula ambayo aliwaletea ikiwa toni 25 na 12 balo. Wanawake wanakuwa expose kuma violence sexuelle basée sur le genre, wengi hawana occupation yoyote na wengine hawana kazi fulani, wanafanya mchana kati wakilimia wakaaji, na hayo yanawapatia 10,000 francs ambayo haijibu kwa maisha ya unyumba ya kawaida. Na pia wanaomba wakuu viongozi wote waweze kujiimpliquer ili territoire ya Masisi, Nyiragongo na Rutshuru viweze kurudi. Pia wanaomba msaada sababu wanaishi maisha mabaya ndani ya kambi, watoto hawasome, wanawake hawako encadrés, na pia wanaomba miji yao iweze kudhibitiwa tena na jeshi ili waweze kuishi maisha ya kawaida. Wanaomba pia kwa kila mkuu kiongozi ambaye anahusika na mambo ya jeshi kufuatilia ili usalama uweze kurudi, na wanaomba pia uhusiano bora kati ya askari jeshi wazalendo na pia na raia ili mambo yaweze kutembea vizuri. Waomba pia misaada ya chakula na wanashukuru shirika PAM, shirika CICR, shirika Save the Children, hata Avides na AIDS ambao wanaendelea kuwasaidia.
Ili kujua yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka, na mpisho Omari Makelelo Zil pamoja na Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibuni.
Asante mchezaji mpendwa wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu. Leo katika habari za michezo upande wa pili niko na mwenzangu Omari Makelele Uzile ambaye tutaweza kushirikiana naye kwenye habari za michezo. Labda upande wako Uzile, hali gani?
Sudi wa Sudi Valente, mimi nakaza kama mawe ya kule ubwari kule, yani niko vizuri sana, niko freshi kabisa.
Asante. Leo katika habari za michezo tuweze kuanza kuzungumzia michuano ya ligi ya jimbo kwa Bukavu kwenye makao makuu ya jimbo hili la Kivu ya Kusini, ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa siku ya tatu ya tariki 22 Mei mwaka 2024 ambako majira saa 7 kamili za mchana klabu ya tarafa la Fizi na Mji wa Baraka Deso Rafiki waliweza kushuka uwanjani kupambana dhidi ya klabu ya AS Mwangaza yapo katika mji jirani wa Uvira. Matokeo ni kwamba uzile klabu ya Deso Rafiki waliweza kutandikwa bao 1-0.
Labda tuseme Sudi wa Sudi, hayo ni matokeo ambayo yanaumiza watoto wa tarafa la Fizi kwa kuwa timu za tarafa la Fizi ndio zinazidi kupunguka siku baada ya siku kule Bukavu. Kumbuka zilikuwa 8 na kisha Urafiki kutandikwa hilo bao moja, vile vile wameondolewa na kumebaki timu mbili pekee, wakati tulikuwa tunapeleka timu 8. Labda tuseme kuwa ni matokeo ambayo haikuridhisha mwaka huu, wakati matumaini ya mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi ilikuwa ni kupeleka timu katika michuano ya Ligue D hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini utakuja kuona kuwa timu zote ambazo labda tulikuwa tunazitegemea mwaka huu zinaweza zikafanya vizuri zimeondolewa mapema. Dese Urafiki imeondoka, sijui CS via Prestige vile vile, Nouveau Regime vile vile. Labda tuseme kuwa matumaini ya mwenyekiti wa soka peleka timu katika michuano ya Ligue D uende kafifia kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa ni Urafiki tena ambayo imeaga mashindano, wakati hayo ndio ilikuwa inaonekana labda ni timu kongwe ambayo zinazoea kwenda kule Bukavu itaweza kufika mbali, lakini la sivyo kitumbua kimeingia mchanga tena wa mingi sana. Mambo yamekwenda kombo na mrama kwa vijana hao wa The Blues hapa nyumbani Baraka.
Ndio zile, lakini vile vile utakuja kuona kwamba ni tarafa la Fizi ambayo ilikuwa ni tarafa la kwanza kupeleka timu nyingi kwenye michuano ya ligi ya jimbo.
Ya tarafa la Fizi iliweza kupeleka timu 8 katika michuano ya ligi ya jimbo, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya soka ya jimbo la Kivu ya Kusini, tarafa moja kupeleka timu 8.
Vile vile mechi ambayo ilipigwa majira saa 9 kamili za jioni, klabu ya FC Kivu waliweza kuwatandika klabu ya Tepe Luyangombe mabao 3-1. Ni rasmi sasa klabu ya AS Mwangaza pamoja na klabu ya Tepe Luyangombe wametinga hatua ya nane bora ya michuano ya ligi ya jimbo ambayo inaendelea kupigwa katika mji wa Bukavu. Tugeukie katika habari za katika bara la Ulaya, ni katika nchi ya Uingereza ambako habari rasmi ni kwamba klabu ya Chelsea Blues imemfuta kazi mkufunzi wao Mwargentina Mauricio Pochettino kwa makubaliano ya pande zote baada ya kuiongoza miamba hiyo ya Stamford Bridge kwa msimu mmoja tu pekee.
Ya ni kwamba Chelsea the Blues sasa, kama jinsi ulivyosema Sudi, ni official. Chelsea the Blues imemfurusha kabisa, imeachana na kocha wake Mwargentina Mauricio Pochettino ambaye msimu huu ameonekana kuto kufanya vizuri katika klabu ya Chelsea the Blues. Ni kwamba Pochettino mwenye umri wa miaka 52 aliweza kucheza mechi 55 toutes competitions confondues, yani mechi 51 kumrazi, akapata ushindi mara 26, toka sare mara 11 na kuweza kupoteza mechi 14. Matokeo hayo haikuweza kuridhisha viongozi, haikuweza kuridhisha mabosi wa klabu ya Chelsea the Blues. Kwa hiyo wameamua kuweza kuachana naye, maskini ya Mungu Mauricio Pochettino ambaye ana matumaini, amekwenda kule Paris Saint-Germain Ufaransa, amefurushwa vile vile, amekimbilia Uingereza, amefurushwa. Hatujui itakuwa namna gani upande wake kutoka kocha huyo kutoka kule Argentina.
Lakini uzile ni kama vile mabosi wa klabu ya Chelsea Blues hawana shukurani kwa kuwa klabu hiyo ameacha kwenye nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi.
Ya alianza matokeo mabaya mwanzoni, lakini kufika huku mwisho mwisho ya ligi ameonyesha matokeo mazuri. Hadi sasa Chelsea itaweza kushiriki katika kombe moja kubwa barani Ulaya. Ni jambo la kupongeza, japokuwa amemfurusha kazi yanatokea, lakini ndio vile ameacha nafanya kazi nzuri, kwa kuwa la sivyo timu ya Chelsea ingekuwa na nafasi ya kukushusha kule.
Ya, basi tusubirie tuone ni mkufunzi gani atakaye kuja kuchukua mikoba ya Mauricio Pochettino ambaye ameondoka katika klabu ya Chelsea Blues. Uzile na kushukuru, acha tuweke nukta kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Ya, asante sana Sudi wa Sudi Valentin.
Msikilizaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu za michezo kwa siku ya leo. Tukutane kwa mara nyingine. Ciao.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente pamoja na Omari Makelele Ozil kwa kutujuza mengi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu ambao tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, tukijielekeza huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Watu wawili kuuawa na wengine watatu kujeruhiwa vikali. Hayo ndiyo matokeo ya shambulio la wanamgambo wa Mobondo dhidi ya kijiji cha Ngambwi katika manispa ya Maluku mjini Kinshasa mwanzoni mwa wiki tunayo. Mwenzetu Bomesa Di Francois ameandaa ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Tukio hilo la mauaji limetekelezwa nao wanamgambo wa Mobondo ambao wamefaulu kumalizia maisha watu wawili katika kijiji cha Ngambo, manispa ya Maluku, jimboni Kwango. Katika shambulio hilo Watu watatu pia waliumia vikali na kupelekwa Mbankana kwa ajili ya matibabu. Habari hiyo imehakikishwa naye mnyampara wa Maluku kwenye gazeti la habari la Actualite.cd, ambaye amehakikisha kuwa wanamgambo hao wanaendelea kutekeleza vitendo halifu katika eneo hilo kila kuchao. Alexi Mampa Mundoni ametaja pia athari kubwa iliyoko kwa sasa ambayo yaweza kupelekea kukatika kwa usafiri kwenye barabara namba 1 ya taifa ambayo inapatikana kwenye umbali wa baadhi ya kilomita. Aidha, ameomba kuzidishwa kwa mbinu mbalimbali za usalama ili usalama uimarishwe na raia kulindwa na mali yake. Hapa namnukuu: asubuhi hii vitengo vyangu vimewasili kwenye eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi. Wamekuta miili ya watu wawili ambao waliouliwa na wanamgambo na ambaye mwingine alikatwa mkono. Pia kuna manusura watatu ambao wanapata matibabu kwenye hospitali ya Mbankana. Tukio hili halikuzimwa kama wanavyotaja wengine. Nilikuwa nikifuatilia swala hilo kwa makini sana, ila hakukuwa shambulizi. Wakati wanaanza kushambulia raia ndani ya vijiji, hamuoni kama kuna athari kubwa kwa wachuuzi wanaotoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine? Amejiuliza Alexi Mampa Mundoni, mnyampara wa manispa ya Maluku. Wanamgambo hao wameonekana tena wiki mbili kiisha kutekeleza uhalifu mwingine katika eneo hilo. Baadhi ya madhara waliosababisha ni pamoja na shambulizi dhidi ya mitumbwi miwili mnamo usiku wa Jumatatu kucha Jumanne kwenye mto Kongo jimboni Ibandataku. Wasafiri waliokuwa wakitokea Tembo kuelekea kwenye daraja la Kwango waliporwa mizigo yao. Wanawake watano walibakwa nao wanamgambo hao ambao waliwaondoa katika mitumbwi hiyo tangu saa 2 usiku na kuachia huru saa 11 alfajiri.
Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia na huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Shirika la raia jimboni Kivu Kusini limelaani vikali shambulio dhidi ya wachaguliwa mji wa Bukavu, akiwemo Vital Kamerhe, leader ambaye hajawahi kushika silaha kwa ajili ya kupiganisha nchi. Mengi zaidi na Eluze Busan Lisien kutoka Bukavu.
Katika tangazo walioweka hadharani siku ya kwanza tarehe 20 Mei mwaka huu, shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini linaomba rais wa nchi apate kujihusisha mwenyewe ili mwangaza itolewe kuhusu jambo hilo na pia kuendeshwa kwa uchaguzi kamili wa kiongozi nchini wa bunge la taifa kwa kuruhusu nchi kupata serikali mpya. Mwanasheria Nene Bintu alisema kwa maneno haya.
Shirika la raia ya Sud Kivu inashutumu mambo ambayo ilipitikana huko Kinshasa na ambayo ilifanyika kulupango ya Honorable Vital Kamerhe ambao wamependa kumuondoa maisha, lakini ameokolewa kupitia intervention ya FARDC ambao walifika saa 1 kisha ile maattaque résidence yake. Ile kitu tunaicondamner sana avec toute notre dernière énergie kuona gisi mambo yasikilike namna gani mumungini sawa vile capitale ya Kinshasa kwenye walingwa wanafikia pale, namna gani mapostes ya sécurité yenye iko mwa ile avenue yenye iko mwa ile ngambo haikuweza kuona plus ya 20 hommes armés wenye walikuwa wamejidirige kule kwa Honorable Vital Kamerhe ambaye anakuwa pia élu wa ville ya Bukavu. Tunashangaa pia kuona mbio mbio wanalier ile na kusema kama coup d'État ilifanyika, ilikuwa tentative ya coup d'État, sababu sote tunajua kwamba kule ku résidence kwenye walienda Palais de la Nation sio fasi ambayo rais anatumikia. Donc ile yote naomba rais wa nchi ajiimplique personnellement, tujue nini ilifanyika au juste, sababu ile inaonekana iko na lien na mapropos yenye chef de l'État alitenir mu réunion ya Union Sacrée walifanya.
Na kwa wakati huo ni shirika nyipya la raia NDC ndiyo inazani kuwa hali hiyo ilijitokeza mjini mkuu Kinshasa inapaswa kusukuma wakuu viongozi husika kuchukua jukumu lao na kuamsha zamiri zao kulingana na namna wanakuwa wakitumika. Shirika hili la kiraia linasema kuwa rais wa nchi anapaswa kuchukua hatua, sababu shirika za kiserikali nyingi haziendeshe kazi zao Kama vile inavyostahili. Jean Chrysostome Kijana atoa kauli.
Kiswahili ni kusema kama tunaendelea kufata kwa makini sana na karibu hiyo mambo yote yenye kupitikana katika nchi yetu, na kwa namna pekee huko mjini mkuu Kinshasa, ambako kumejitokeza hali ya heka heka, hali ya vuta ni kuvute, hali ya mapambano yenye imetuacha sisi wote Wakongomani tukiwa katika hali ya mshangao mkuu. Na sisi kama vile shirika la raia, kwa namna kipekee shirika nyipya la raia, tunakuwa wenye kushangaa kuona namna gani hiyo mambo imepitikana huko Kinshasa. Hatuelewi namna gani Kinshasa huko kwenye hiyo kata ya Gombe kwenye kunapatikana mabalozi, kunapatikana wakuu viongozi wa nchi, kunapatikana hata maofisi za rais, wajambazi waweze kupata fursa ya kuweza kujipekenya, kujiingiza humo ndani na kufanya hiyo ujeuri, ijapokuwa inakuwa masekta zenye kuwa kulindiwa na usalama wa hali ya juu sana.
Kwa ukumbusho, usiku wa kuamkia siku ya Mungu tarehe 19 Mei mwaka huu, kundi la wahuni wanaojiita kuwa wanajeshi wa Wanazahir walijipenyeza kwenye ofisi ya rais pa Kinshasa Gombe, pia kwenye makao yake mchaguliwa wa Bukavu Vital Kamerhe, kiongozi kwa muda wa bunge la taifa, na kujitangaza kama wakuu viongozi kwenye mitandao za kijamii kabla ya kushikwa na kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria ili wapate kujibu kwa jambo hilo. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Huko Rutshuru katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ni kwamba ni kesi zipatazo 67 za ubakaji ndizo zimeorozeshwa katika mwezi Mechi uliopita kwenye mtaa wa afya wa Binza tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, ripoti iliyotolewa na mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Nyamilima pa Rutshuru. Akizungumza na redio yako, Daktari Patrick Nziwa, mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Nyamilima, amesema kuwa wanaoendesha vitendo hivyo ni watu wenye kushikilia silaha kinyume cha sheria, huku akiomba raia kujitokeza ili kuwapa nguvu wahanga wa vitendo hivyo kama alivyoeleza.
Tunatilia mkazo sana kuprotéger identité ya wale wa victime wasijulikane, na tunasensibiliser vile ikiwa kujama fulani munajua ile ka hayombe muna mutangaza hadharani, au contraire mumupatie soutien psychologique, kuongea naye, kumuencourager, munamuleta vile pia kwa hospital ama ku centre de santé fulani tuweze kumuhudumia. Ile dawa yenye tunawapatie na aka ya bure, gouvernement inatumaka ile dawa juu ya kuwasaidia kuwakinga ku mainfection, kuwatelke masida, kuwakinga wasibebe mimba ya kenyeji. Ba auteurs ba violence sexuelle ni ba mingi sana benye hatuwezi weza kuidentifier. Alors si yenyewe inatuintéresser ni ule mwenye aliweza kubakwa. Ndiyo, antuka hii insécurité yenye tuko nao mu province yetu ya Nord Kivu inaacha gouvernement haina tena contrôle fulani ku sécurité ya mugini, na njo unaona makaa ya violence sexuelle inakuwa ya mingi sana kushindia kiasi. Pendekezo yetu ni kusema kuita gouvernement iprendre responsabilité yake, surtout kungambo ya sécurité, kwa juu sécurité njo chanjo ya vyote, ni devoir ya gouvernement. Sécurité ikakuwa, mimi nawaza ile makaa yote ya ma violence sexuelle inaweza kupunguka.
Tukiwa tu katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini pa Butembo ni kwamba baada ya mapinduzi yaliyotaka kufanyika kwenye ikulu ya rais pa Kinshasa Jumapili ya tarehe 19 Mei 2024, hatimaye maoni tofauti yametolewa na raia wa Butembo, kuwa moja wakilaani vikali shambulio hilo, wakidai kuwa Umoja wa Mataifa una uadui na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Radio Kivu Butembo tunajiunga na mwenzetu Zangos Moviswa Kapuni kwa mengi zaidi.
Kwa mujibu wake Jean de Dieu Kasonia, spika wa chama UDPS mjini Butembo, ni kwamba mapinduzi ya serikali iliyotaka kufanyika Kinshasa yaonesha wazi kwamba Umoja wa Mataifa una uadui na DRC.
Felix Tshisekedi iko naongoza kulingana na katiba ya nchi, na Felix Tshisekedi Tshilombo iko naongoza ni kwa Wakongomani kupitia kura waliompatia hiyo madaraka. Kama kuna watu ambao wanazani wanaona kulingana na maoni yao rais aongoze vizuri, nchi aongozewe vizuri, wanapasha ngojelea Wakongomani ndio wanapasha kuwapatia madaraka kupitia kipengele 5 kya katiba. Ni Wakongomani ndio walipatia rais kandidati Felix Tshisekedi Tshilombo madaraka.
Upande wake Patilu Batsungana wa chama kiitwacho Antigange mjini Butembo ni kwamba jaribu ya mapinduzi ya serikali ni moja kati ya matokeo ya uzembe wa vijana wa Kinshasa ambao usiku na mchana wakunywa pombe na kucheza muziki usio na maana yoyote.
Tunasikitika sana na profiter kwa micro zenu kuinformer jeunesse ya muwest surtout wa Kinois, wapime punguza bangi, wapunguze pombe, wapunguze miziki, wakuwe watu ambao wanaweza jiunga pamoja ili nao wakuwe wazalendo, paske uzalendo sio wale ambao wanaweza kuwa na masilaha. Hapana, uzalendo ni kuwa na esprit patriotique, c'est-à-dire kupenda nchi ya kwako na kusaidia ule ambao iko naongoza kukuwa na naweza weza. Huo ndio uzalendo.
Tujulishe kwamba mji wa Kinshasa, kulingana na habari zilizotangazwa na serikali ya DRC, ulivamiwa ilikuwa Jumapili iliyopita. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tukiachana na habari za huko Butembo, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika, Kalemie. Katika ule mpango wa kupiganisha ukosefu wa usalama katika mji wa Kalemie jimboni Tanganyika, ni marufuku tangu sasa vyombo vya uchukuzi kufanya kazi mida ya kuanzia saa 4 usiku, hatua ambayo ni njia mojawapo ya kuimarisha usalama katika eneo hilo. Ili kujua mengi kuhusu taarifa hizo, moja kwa moja tunajiunga nayo Lombo Jijo Dokta kwa mengi zaidi.
Hatua kama na hii inakuwa nagawanya maoni ya watembeza pikipiki wanaokuwa wanasaidia usafiri wa watu na vitu vyao hapa mjini Kalemie. Kwa upande wa wamoja waliokuwa na ujio kwa jambo kama na hili, wanaeleza kwamba hatua kama na hii inakuwa muhimu kwa sababu inakuwa nalenga kuimarisha usalama ndani ya mji wa Kalemie.
Ile décision aina ya mubaya, mais baiangalie gisi batafanya insécurité pour que batu batembee na bajikute tu beko sawa.
Kweli uko kutanisha mwizi mwenye iko naiba Kalumbi, anakia kuambia kwao ni kumabende, alifika kule je na akubaniwa usiku. Inaweza kuwa nao wanaweza changia, na sio montari tunaweza changia kwa ile uko na beba wale watu babaya na bazuri.
Donc decision ya maire iko bien.
Ndio ni abia
Wakati ule kwa wengine wanadai kwamba kuchukua hatua kama na hii sio kabisa ya maana kwa kuleta suluhu kwa changamoto ambao mji wa Kalemie unakuwa unapitia kwa ukosefu wa usalama. Ya muhimu wanakuwa wanaeleza ni viongozi kuchukua majukumu yao kama inavyostahili ili kuimarisha masuala ya usalama wa mji wa Kalemie kupitia mashirika ya kulinda usalama.
ni kusensibiliser bale wa motari anakuwa anawapatia majeton bale wa busiku, tuko bya batumikeni na busiku, nawapatia majeton kama itakuwa ni sa motari na njo ile ile tu na basi. Lakini fiko saa ka grave, mtu anaweza kuwa malali anatafuta moyen de transport anakosa, anafika kukua mubaya juu ya kukosa ile transport mwale busiku.
Juu ya kusema moto ifunge na 22 heures juste, ile yakuwa solution. Moto tunatumikaga kuanzia asubuhi pasi tunakesha na mpaka tunatumika koma tumikake mchana, anatumika usiku. Hii décision haitaendelea. Jua nini bilianzaga tena vile vile bakabitiaga madécision ya vile akona mtu kutumika usiku. Sasa kuna mtare bakati kutumika usiku bo pale baleta baka créer kwa ministre affaires intérieures kwenda kuuza papier. Unauza papier unauza papier mbili kuko ya 5000 na ya 20,000 francs na 25,000 francs. Unauza ile papier ndio unatumia usiku shodaki ukamata saa yote ukimpa tule papier anakuacha na bo banta kucréer ndio franga tena bateza tatu tutuze ile mama papier yao hatuna puru ya ile.
Ikumbushe kwamba ndani ya tangazo lake la tarehe 20 Mei 2024, mkuu kiongozi wa manispaa ya Kalemie kupitia baraza la usalama wa mji wa Kalemie alikuwa anachukua maamuzi ya kukataza kutembea kwa pikipiki nyuma ya saa 4 ya usiku. Hatua kama na hii kufuatana na meya wa mji wa Kalemie David Mukeba Mbombo inakuwa inatokana na nia ya kuachia mashirika ya kulinda usalama kufanya vyema misheni zao ili kupiganisha ukosefu wa usalama ambao ni tangu muda kitambo inakuwa naweka katika hali ya wasiwasi raia. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na uko katika mkoa wa Haut-Katanga, Lubumbashi.
Gavana wa jimbo la Katanga Jacques Kyabula alizindua barabara yenye kilomita 13 itakayounganisha Kipushi na Kasumbalesa mkoani humo. Espoir Kilongo Itel kutoka Lubumbashi ana maelezo zaidi kuhusu uzinduzi wa barabara hiyo.
Gavana Jacques Kyabula Katwe hivi majuzi alizindua kazi za Kipushi Bypass urefu wa kilomita 13. Barabara hii itatoka katika jiji hili kuelekea barabara ya Kasumbalesa. Kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ya Kipushi, barabara hii itaunda nguzo mpya ya maendeleo. Brigitte Pande wa shirika lisilo la kiserikali Victoire, shule, hospitali na huduma zingine za umma zitaundwa kando ya njia ya barabara hii. Hii itaruhusu idadi ya watu kupata huduma za msingi za kijamii. Rais wa shirika hili ambaye anasimamia wakulima na wanawake haswa wa mwisho atapata vifaa vya kusafirisha bidhaa zao na kupata vifaa vya pembejeo mbalimbali ambayo inaendana na uwezaji wao na kupunguza umaskini na malezi ya watoto. Ni kwa sababu hiyo amepongeza gavana wa mkoa Jacques Kyabula Katwe kwa hatua hii ambayo inakuza maendeleo ya eneo la Kipushi kufuatia kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili. Kwa upande wake, Alex Mlowai, msemaji wa mfumo wa mashauriano ya asasi za kiraia, barabara yote inayounganisha sehemu moja hadi nyingine ni sababu ya maendeleo ambayo ni kesi ya sehemu hii ya kupitia. Nao raia wanaotumia barabara hii wameonekana kutabasamu huku wakisema kwamba ikiwa gavana Jacques Kyabula Katwe ataendelea namna hii, kwa hivyo muhula wake utakuwa na sifa nyingi, na kumuomba kuendelea kukumbuka baadhi ya mabarabara ambayo yamebaki bila kukarabatiwa ili kurahisisha usafiri na pia kuunganisha vijiji vya mkoa wa Katanga na jiji la Lubumbashi. Nikiripoti kutoka Lubumbashi kwa niaba ya Radio Kivu Baraka, mimi ni Espoir wa Kilongo Itel.
Asante sana Espoir wa Kilongo Itel kwa ripoti yako hiyo. Ni kupitia ripoti hiyo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Pia vile vile namshukuru rubani wangu ambaye ni Antoine Malash le technicien. Aliyekuletea uchambuzi huu wa habari ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.